Wakiwa wanawasili sasa hapa ndani ya ukumbi hapa Ikulu, kocha Emmanuel Amunike na wachezaji Himid Mao Mkami, Chilunda, Hassan Kessy, kocha msaidizi Medi Morocco na baadhi ya wachezaji wanaingia hapo ukumbini. Hawa wameipa heshima kubwa taifa la Tanzania. Record zinawataja kina Hussein Ngulungu, kina Peter Tino, kina Thuweni Ali, kina Adolf Richard, kina Leodegar Tenga nahodha wakati ule, watu kama kina Juma Mkambi akiitwa Jenerali miaka hiyo, ulioshuhudia Mwalimu Kashasha.
Jenerali. Naam, naam.
Kuna mtu anaitwa mathematician, mtaalamu wa hesabu, na nyota wengine wengi kina Lepo Taso Mokebezi.
Mathematician Ahmad Amasha. Naam, naam, naam.
Angalia wale wameipa heshima taifa miaka yote, tunawaimba tunawakumbuka. Hawa vijana waingia katika historia kubwa katika taifa la Tanzania kwa mafanikio haya na sifa ambayo wameipa heshima taifa letu.
Enoch Bwigane, kuna mataifa zaidi ya 54 kwa maana ya wanachama wa CAF barani Afrika, na kumekuwa na kugombea ama kung'ang'ania nafasi hizi ambazo kwenye kiwango ama kwenye level ya timu ya taifa ndio soka la kiwango cha juu lenye heshima kubwa, kwa sababu linabeba fainali hizi zinabeba dhima au linabeba nchi kwa ujumla wake, watu wake, yani niseme kuna thamani make. Vijana hawa kama jinsi ulivyotaja watangulizi wao, baba zao waliotangulia zama hizo ama enzi hizo, ni kwamba hawatasahaulika, wameingia kwenye kumbukumbu. Kama tunaweza kukumbuka kombe la dunia la kwanza kule Uruguay 1930, ndo kadiri jinsi ambavyo kizazi hiki, wachezaji hawa au kikosi hiki kitaendelea kukumbukwa, kwa sababu kimetuondoa kwenye zama na enzi za kuendelea kuonekana ni vichwa vya wenda wazimu.
Naam.
Yani kila mtu yeyote anataka kujifunza kunyoa anakuja kwenye kichwa cha Watanzania kuanza kujifunza. Sasa hii imefutika, naweza kusema, lakini pia kubwa limechochea ushindi wa jana, umechochea ari na hamasa kwa vijana wanaokuja kwamba kumbe inawezekana, kwa sababu kama walikuwa hajazaliwa miaka 40 ni muda mrefu sana. Leo imewezekana. Maana yake walioko chini ya hawa ama kizazi kinachokuja kinaamini sasa kuna kila sababu ya kukaa kwenye mstari, na yale yote ambayo yatakuwa yanaelekezwa kutoka kwenye mamlaka za soka kwa maana TFF, makocha mbalimbali kwenye vilabu vyote vya ngazi zote yatakuwa yanazingatiwa kwa kina, kwa sababu mwisho wa siku yanapelekea mafanikio mchezaji mmoja mmoja kupata fursa na bahati kuitwa kwenye timu ya taifa. Na ukiingia kwenye timu ya taifa, maana yake iko siku ambayo haina jina, utajikuta unapeperusha bendera ya nchi vyema, lakini zaidi ya yote utakuwa unatengeneza maisha yako wewe mwenyewe. Kwanza unatengeneza historia, unatengeneza heshima yako wewe mwenyewe na familia yako, unatengeneza heshima ya kizazi chako, unatengeneza heshima ya wananchi wako, lakini wakati na wengineo wengi ambao wanacheza soka la kulipwa huko nje ya nchi. Enoch Bwigane.
Naam, hakika vijana wamejipalilia njia, wamesafisha njia yao ya mafanikio. Na leo bahati mbaya nahodha Mbwana Samatta majukumu ya klabu yake ya Genk yamembana, ameondoka jana usiku kuelekea pale Ubelgiji kwa ajili ya majukumu mengine, lakini nahodha msaidizi Himid Mao Mkami yuko pale, ameketi pamoja na kocha msaidizi, kocha wa viungo yule kocha Hemed Morocco na kocha mkuu Emmanuel Amunike. Amunike AFCON ameshiriki mara kwa mara, ni mzoefu wa kandanda, kacheza soka kwenye klabu ya FC Barcelona.
Naam. Naam.
Anaingia katika rekodi ya moja ya makocha ambao alipeleka Tanzania katika AFCON, tena huyu akiwa ni kocha Mwafrika mwenzetu.
Naam.
Nakumbuka Oktoba ile ya 20 na kitu tulikuwepo hapa wakati Mheshimiwa Rais anawakabidhi fedha na anawaambia kwamba vijana wangu mkaniletee ushindi.
Naam.
Vijana waliahidi kwamba wanakwenda kuleta ushindi.
Naam.
Kauli ya Mheshimiwa Rais, agizo la Mheshimiwa Rais wamelitekeleza. Hakika ilikuwa ni amri ya mkuu wa nchi.
Kwa 100%
Vijana unaona nyuso zao kabisa kwamba mzee, tumefanikiwa, tumekuletea ulichokitaka, tunakwenda AFCON.
tumefanya kazi. Naam. Enoch Bwigane, niseme hii ni furaha kwa kila mmoja. Unajua mwanadamu ameumbwa kushinda. Mwanadamu ametengenezwa kufanikiwa, kwa sababu sisi ni wanyama katika biolojia kama wanyama wengine, lakini tumepewa hekima na akili zaidi kuliko wanyama wengine wote, ili tuweze kuifanya hii dunia iishike ama tuishi humo na ifae kwa maisha ya mwanadamu. Sasa mafanikio siku zote ndio lengo la kwanza la mwanadamu yeyote. Kushindwa inakuja ni bahati mbaya. Sasa mafanikio haya lazima yawe na sura tatu kubwa. La kwanza, mkuu wa nchi Mheshimiwa Daktari John Joseph Pombe Magufuli, tukiwa kwenye ukumbi huu alitoa nguvu yake, support yake kama kiongozi wa nchi, lakini alitoa maelekezo na maagizo. Mimi naweza kusema ilikuwa ni amri. Mheshimiwa Rais yeye ana machaguo matatu ambayo tunazoea kuyasikia. Kuna kushinda, kusare, hiyo hataki hiyo.
Kushinda sasa haipo hiyo.
Hiyo sio falsafa yake, kwa sababu yeye ametengenezwa kuamini kwenye kushinda.
Kushinda.
Tunakwenda kushinda. Kwani tufungwe? Kwani tushindwe na hizi nchi nyingine ndogo ndogo? Si wana miguu. Alizungumza maneno mengi sana yenye hekima na ya msingi kabisa, kama kuchochea vijana kujitolea. Tukienda Lesotho, kilichotokea tuliteleza, lakini hatukukata tamaa. Kwa hiyo baada ya kuteleza na tukajikwaa kule Lesotho, Maseru pale, Tulivyorudi nafikiri mioyo kwa namna moja au nyingine iliingia weusi, iliingia wingu, tulisinyaa, tulidhoofika kwa sababu tulitarajia kushinda, hatukushinda. Lakini bado kwenye mioyo yetu, kwenye akili zetu, TFF, wachezaji wenyewe na benchi la ufundi, bado kauli ya Mheshimiwa Rais ilikuwa inaishi na imeendelea kuishi mpaka jana. Hatimaye agizo lake limetimia, tushinde. Hiyo sare inatoka wapi? Kushindwa kwa ajili gani? Kwa hiyo tumefanikisha hilo na nadhani ni faraja, lakini kwangu mimi binafsi ninahisi sasa huu ni mwanzo wa kutuhakikishia na kutuaminisha kwamba kama tukidhamiria na tukajipanga vizuri kwa weledi wa kutosha tunaweza. Enoch Bwigane.
Naam, mtazamaji, ni matangazo ya moja kwa moja ukifuatilia nasi kutoka ukumbi wa Simba hapa Ikulu Dar es Salaam, ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli amewaalika wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, benchi la ufundi, kamati ile ya ushindi ya Taifa Stars pamoja na viongozi wa shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania TFF. Namuona pembeni pale kulia kwa runinga yako yuko naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Juliana Shonza akiteta pale, unasema tete atete ile mwalimu Kashasha, na wanagonga kabisa na mikono, shangwe na furaha, bashasha.
Naam. Shangwe furaha.
Yuko na rais wa TFF Wallace Karia, lakini pia katibu wa TFF yuko ukumbini hapa.
Naam.
Baadaye tutamuona pia mwenyekiti, unamuona pembeni kule wa BMT Leodegar Chilla Tenga, na huyu ndo alikuwa nahodha wa timu ya taifa Tanzania mwaka 79 wakati tunafuzu katika fainali za AFCON.
Naam.
Yeye ni alikuwa anacheza namba 5 mkoba Big Four Jela Mtagwa.
Nambari 5. Naam. Hatari watu wale.
Ilikuwa ni hatari.
Ilikuwa ni shida. Fullback ya kulia Leopold Taso Mkebezi, fullback ya kushoto mathematician Ahmad Amasha. Ilikuwa ni shida, yani uzalendo 400%, na kila mmoja anahakikisha kwamba anajitolea kwa uwezo wake wote ili ushinde. Na Mungu amemjalia Sachira Tenga leo hii yupo na bado yuko kwenye medani hii ya michezo akiwa ni mwenyekiti wa Baraza la Michezo la Tanzania.
BMT. Mwalimu Kashasha, tunapomwambia mtazamaji wetu na msikilizaji, taifa zima sasa hivi, runinga zote, radio zote, mitandao ya kijamii, hata pia kupitia kwenye tovuti yetu ya Ikulu na blog yetu ya Ikulu Mawasiliano, tuko live, tuko mubashara.
Naam.
Tunamwambia kwamba rekodi vijana wao wameweka ni kama rekodi ya kikosi ya mwaka 79.
Naam.
Mwingine sasa kidogo haelewi kidogo. Hebu tukumbushie wale wachezaji, maana ukiangalia rekodi ya kipindi kile kwenye benchi wanasema ndugu zetu wa Mtwara, ndani ntiti nje ntiti.
Mtiti, yeah. Niseme Enoch, ungeweza kuona starehe na nakumbuka miaka ile tulikuwa na uwanja unaitwa wa Uhuru, wamezoea kuita shamba la bibi, ambao ndio ulikuwa unafurika.
Japo hatupendi kutumia jina hilo sana.
Hatupendi kwa sababu halitujengi, halitubebi.
Si jambo zuri, halitujengi. Wakati huo ukiitwa uwanja wa Taifa.
Uwanja wa Taifa, Uhuru. Watu hawa walikuwa kwanza kama vile wanafanana kwa maana ya uwezo wa kufikiri, wanafanana kwa maana ya tabia. Hii ninachotaka kusema ni kwamba walijengwa wakawa na utamaduni fulani wa kuitumikia nchi kupitia soka, familia moja.
Familia moja.
Na kwa sababu hawa kila mmoja ukimgusa hawa waliocheza kikosi kile, wakina Madamasha Tweni, Ali Peter Tino, wakina Wile Kiango, Adolf Richard, kocha wa Prisons kwa sasa,
Na Adolf Kigan Omar Hussein.
Kigan Omar Hussein anatembea kulia kule, ukija hapa katikati Jenerali Mkambi yuko, Charles Boniface Mkwasa Master na wengineo kina Sam Amiri na kadhalika, walikuwa wanakaa timu ya taifa sio chini ya miaka 5 6. Sasa fikiria miaka 5 6 unafanya shughuli ile. Hawa ilifikia mahala wanapoitwa, yani wakisema kocha anataja kikosi cha timu ya taifa, mtu anaanza kufua nguo, anajua nitatajwa tu.
Yaani nimo.
Nimo narudi, kwa sababu juhudi ilikuwa ni kubwa, maisha na ethics au niseme maadili ya kuishi kimichezo yalikuwa ni ya kiwango cha juu sana. Wakati ule television hakuna, simu hakuna, lakini bado watu walikuwa wanaruka timu ya taifa miaka 6 7 mpaka 11. Namkumbuka marehemu Mohamed Kajole, Mungu amweke mahali pema peponi, alitumikia timu ya taifa miaka 11, au akina Leopold Taso Mkezi miaka 7 na kadhalika. Na wakiwa wametoka mashuleni sekondari, wamemaliza, wameenda kazi, wanakwenda kitokea kwenye timu za mikoa. Wakati kuna Taifa Cup iliyosimama. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani watu wakati ule wakina Ahmad Amasha, Jela Mtagwa, Samir Amir, Idi Paz, Idi Pali Father, Juma Pondamali Mensa bado yupo Yanga pale kama goalkeeper, marehemu Mahadi.
Kina Mensa, marehemu Maadhi.
Ilikuwa ni shughuli nyingine. Kwa hiyo ulikuwa ukitoa mtu, ukitoa tairi unaweka tairi. Haiwezekani ukatoa tairi kwenye saloon au kwenye balloon ukaweka tairi ya lori. Hiyo gari itakuwa haina balance. Kwa hiyo unatoa tairi unaweka tairi.
Haiwezi kwenda.
Kwa hiyo hawa walikuwa ni watu ambao wamebeba nchi kwa maana pana sana, kwamba tumekabidhiwa dhamana ya kucheza soka kwa maana ya timu ya taifa. Ina maana wananchi wote wako mgongoni kwetu. Tunawalipa nini hawa? Thamani waliotupa, tumeteuliwa. Of course mwalimu wa timu ya taifa ana dhamana hiyo ya kuchagua kikosi. Sasa kama tumechaguliwa, wako wachezaji wangapi?
Wenye uwezo labda hata kuliko sisi tuliko timu ya taifa. Inawezekana wakati mwingine ni bahati. Kwa hiyo walikuwa wanajitoa kwa uwezo wao wote kuhakikisha kwamba wanajenga heshima, wanaweka record, lakini pia na kazi inaonekana. Sasa vijana hawa 25 sijui 26 walioita Mwalimu Amunike na wasaidizi wake wamerejesha nchi kwenye ramani hiyo, na hii ni message pia huko kwenye fainali, kwa sababu Waganda kwa maana ya the Cranes kwenda kwenye fainali za AFCON nafikiri itakuwa ni mara ya pili ya tatu, na wameshacheza CHAN.
Ujumbe.
Sasa kwa maana tukio nyingine ni timu ambayo itakuwa inaendelea kujiandaa kushindana na sio kushiriki. Hii itakuwa inatubeba kwa misingi kwamba vijana wetu hawa wana kazi ya kufanya. Ina maana dhamana aliyokabidhiwa haikuisha jana, dhamana waliopewa na taifa na wananchi, kazi waliotumwa na wananchi wa Tanzania kwa ujumla wetu milioni zaidi ya 54 na kitu au 55 inatakiwa kuendelezwa, kwa sababu unapozungumza fainali unazungumza vita nyingine ya level nyingine. Enoch Bwigane.
Naam, mwalimu Kashasha, umetaja uhalisia wa kikosi cha wakati huo, labda tumpe darasa, tumpe faida zaidi mtazamaji na msikilizaji wetu. Kikosi wakati huo kikitaja, ulikuwa unawataja kwa mtiririko. Sasa kidogo wewe ni wakati huo uliwashuhudia, mimi nimewashuhudia wakati huu, ila wewe umenizidi kidogo, umewashuhudia wakati zote.
Naam. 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 Naam.
Je, wakati huo timu ilikuwa imeshiba kina nani? Hebu tukumbushe kabla hatujawakumbusha hawa tunaona, ukimwacha Mwakinyo ambaye pia tutamuelezea baadaye sifa zake.
Asante sana. Golini kulikuwa na walinda watatu, nafikiri walinda milango watatu. Kwa kikosi kile alikuwepo Juma Pondamali Mensa, alikuwepo fullback ya kulia Leopold Taso Mukebezi, fullback ya kushoto alikuwa anacheza Ahmad Amasha. Watanzania walimuita mathematician kwa uhakika na usahihi aliokuwa nao kiwanjani, hesabu tupu muda wote, na ndio maana wanasema Enoch, mpira ni sayansi.
Hesabu tupu.
Nambari 4 alikuwa anasimama Samri Amil akishirikiana na Jellah Mtagwa. Nambari 5 Leod Gachira Tenga. Nambari 6 Jenerali Juma Mkambi. Nambari 7 alikuwa anakwenda Omari Hussein Kigan. Nambari 8 alikuwa anacheza Hussein Ngurungu. Nambari 9 anakwenda Peter Tino. Nambari 10 anakwenda Adolf Richard. Nambari 11 Tueni Ali. Sasa hao waliokaa nje wakiingia unasema mbona hawakuanza hawa?
Balaa.
Balaa.
Kina nani kwa mfano unaokumbuka?
Nakumbuka kina Wile Kiango, namkumbuka Rashidi Chama, namkumbuka Charles Boniface Mkwasa, namkumbuka Daud Salum.
Rashid Chama, Bruce Lee.
Akija fullback ya kulia unasema Taso angesubiri. Na kipindi kile ilikuwa ni kikosi ambacho kwa kweli watu kila mmoja anahakikisha kwamba ameingia national team kufanya kazi kwa kiwango kile kile. Lakini hii ilikuwa ni matokeo ya wachezaji kukaa pamoja kwa muda mrefu, wanakuwa ni kama ndugu, kama familia moja, mkubwa kwa mdogo, wanaheshimiana na focus yao, akili yao ni kuhakikisha kwamba wanaitumikia timu ya taifa kadiri jinsi wanavyoweza mpaka pale ambapo ingetokea vinginevyo. Enoch Bwigane.
Na mwalimu anakutajia mtazamaji na msikilizaji wetu kikosi kilichotamba miaka hiyo. Sasa hao unaoona hapo ni wachezaji wa kikosi ambacho baada ya miaka 39, wewe mtazamaji wetu unaifuatilia matangazo haya na msikilizaji pia ambaye unafuatilia, ni nyota ambao wapo Ikulu sasa wamealikwa na Mheshimiwa Rais. Ni wachezaji ambao wameipeleka Tanzania na kuipa sifa taifa letu baada ya miaka 39 katika fainali za mataifa ya Afrika. Goalkeeper, mlinda mlango Aishi Manula yuko pia hapo ukumbini. Kuna Feisal Salum, kuna Hassan Kessy, kuna Yahya Zaid, kuna Gardiel Michael Mbaga yumo naye katika historia ataandikwa hivyo. Kuna Himid Mao Mkami, huyu ni nahodha msaidizi, lakini pia yuko Mudathir Yahya, alicheza mpira mkubwa sana jana kwenye eneo la kiungo.
Mwingi
Shabani Idi Chilunda, yuko Kelvin Patrick Yondan, mimi napenda kumuita mhandisi ama Cotton, mhandisi mkuu huyu.
Cotton.
Yuko Shiza Ramadhani Kichuya, kuna Simon Msuva, jana alikuwa nyota kwa kweli. Kuna Rashid Mandawa, kuna nahodha Mbwana Samatta, Samagol Ulaya kule wanamkimbia, wanamjua katika ligi zote bora kule barani Ulaya. Ukimwacha Lionel Messi kwa kufunga mabao, Samatta anafuatia kule, si jambo dogo.
Enoki, kwa faida tu ya wapenzi wasikilizaji na watazamaji wetu, nilikwenda Belgium mwaka jana, Samatta akaja kunisalimia, lakini watu unaongea na huyu, manake ni kwamba waliamini anaweza.
Naam, ni baadhi ya vikosi na tunavyoongea sasa hivi mtazamaji, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ndio anaingia ukumbini hapa. Mama Samia anaingia ukumbini pamoja na waziri mkuu Kassim Majaliwa amefika ukumbini. Hii ni ishara kwamba punde Mheshimiwa Rais atakuwa amefika hapa ukumbini. Nilikuwa nikikutajia vikosi vya wachezaji wale, nikaishia kwa Simon Msuva, lakini pia kuna Mbwana Samatta, kuna Jonas Mkude, kuna